Kila mechi ambayo unakutana nayo ni ngumu, kwa sababu nikikwambia hapa wewe unaweza kutarajia kwamba Ken Gold angeweza kudraw na Dodoma.
Ni ngumu.
Alafu na jinsi ambavyo mnawaona, si mnakuwa kuna time nasema hawa wako chini, mtu yote anayefika anamfunga. Lakini ligi kadri inavyozidi kwenda ni inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga na kuweza kufanya vizuri kila mechi ambayo unakutana nayo.
Unadhani changamoto kubwa mpaka ligi inakuwa ni ngumu ni nini?
Changamoto, kusema changamoto ya ligi, yani ligi ikiwa ngumu changamoto inakuwaje? Kikubwa kinachotokea hapo kwamba kila timu sasa hivi imekuwa bora kiupande wake na kuweza kujipanga vizuri kwenye msimu huu. Ndio maana unaona ligi inakuwa hivyo, au kuna time hata mtu ambaye unaweza kudhania labda huyu atamfunga huyu, lakini matokeo yanakuwa tofauti kwa sababu ya ubora wa ligi yetu na wachezaji sasa hivi umeshaona jinsi wanavyopambana kiupande wao, wanaweza kupambania ugali wao, maana hii ni kazi. Sisi hatuko ofisini, sisi hapa ndo ofisini kwetu. Kwa ofisini kwako si lazima ufanye vizuri. Huwezi kwenda ofisini kwako ukataka kuleta masiara. Hapa ndo sehemu ambayo tunafanya familia wanapeleka mkono kinywani. Kwa lazima tuwe napo serious.
Okay, shauku ya mashabiki wa KMC ambao wanasupport sana klabu yenu huwa wanatamani kuona mkishinda mechi za nyumbani, lakini imekuwa ni ngumu sana kwa upande wenu. Changamoto kubwa ni nini kwa hilo?
Kikubwa mashabiki wanatakiwa waelewe kwamba hakuna timu au hakuna mchezaji ambaye anapenda matokeo ya kufungwa. Hayupo. Kwa sababu kadri tunapokuwa tunafanya mazoezi hapa, tunakuwa tunajipanga kwa sababu ya kushinda mchezo ulioko mbele yetu. Kwa hiyo pale ambapo sisi tutakosa matokeo, basi wasife moyo, kwa sababu hata sisi pia tunakuwa tunaumia tofauti hata na wao jinsi wanavyokuwa wanajisikia, kwa sababu sisi ukiangalia ndo tunayekimbia uwanjani, tunafanya hivi. Kwa hiyo tukikosa kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kidogo kinakuwa inatuumiza. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa waendelee kuwa pamoja na sisi, watusapoti hata pale ambapo tunaanguka, wao waweze kuwa watu wa kwanza kutuinua sisi na kuweza kufanya vizuri katika kila mechi ambayo itakuwa mbele yetu. Na ninaamini kwamba kadri muda unavyozidi kwenda tunazidi kuimarika, kuwa bora katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo kikubwa wawe pamoja na sisi, maana wao ndio watu wetu wa 12, tofauti na wanaoanza ndani hapa, ila wale wa nje ni muhimu sana, ndio wanaotupa nguvu na support ya kuweza kufanya vizuri zaidi.
Kesho mpo mzigoni, maandalizi yenu yapoje?
Tunamshukuru Mungu tumejiandaa vizuri katika huo mchezo wa kesho. Kikubwa tuendelee kumuomba Mungu tuweze kuamka kesho na afya njema, na atakiwe kuwa amejiandaa vizuri na Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa amemwandikia kwamba leo lazima ushinde, basi itakuwa ndo siku yake. Lakini sisi kama KMC tumejiandaa vizuri kuweza kupambana mechi ya kesho.
Tukiongelea upande wa kocha, kocha ana motisha gani sana, yaani ana motisha gani kwa nyinyi mashabiki ama wachezaji wa klabu hii?
Kocha kwanza, sisi kwetu kama mzazi, unajua tunavyo mwalimu ni kocha mmoja bora sana. Sisi kwetu sisi tunafurahi kwanza kufanya kazi naye kwa sababu tofauti hata na ndani ya uwanja, nje ya uwanja anatufundisha vitu vingi. Ukija ndani ya uwanja ndo anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo na sisi tunafuata yale ambayo anatuambia, ndo maana tunampenda na sisi, na pia yeye anatupenda vijana wake tunavyofanya, na tunaamini kwamba kupitia yeye KMC au wachezaji wa KMC tunakuwa bora kila siku kwa sababu yake.
Unajua kocha umekuwa ukileta mwenendo mzuri sana kwa klabu ya KMC. Wengi wangependa kujua siri haswa ni ipi?
Siri ya KMC vijana.
Kwa kocha. Wote kwa pamoja, kocha pamoja na nyinyi wa wachezaji.
Sisi wote vijana, si unaona timu ikishakuwa na vijana, si unajua
Kwa maana kwamba kocha kijana, nyinyi kijana, kwa hiyo mnaenda sambamba.
mambo yanaenda vizuri kwa sababu yaani unajua mkiwa wote katika level moja, yani kuna kitu ambacho unakipata tofauti hata mkiwa hivi tofauti tofauti. Sisi vijana, alafu KMC si unajua inaongoza kwa vijana, yani sisi tunachukua, yani si kama Barcelona La Masia, tunatoa huku tunaleta juu tunaondoka. Vijana ndio tushazoea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza tunajivunia kama kuwepo KMC, kuwa na kocha kama yule, kuwa na project nzuri ya wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kwetu sisi tunakipenda na tunajivunia sana.
Tungependa kufahamu hasa ameanza soka mwaka gani na kipi ambacho kilimvutia?
Soka ni hapo sasa kwenye mwaka hata sikumbuki, lakini nakumbuka kipindi nipo shule ya msingi Mwanza kule kwenye mashindano ya UMITASHUMTA sijui UMISETA, nimecheza cheza. Nakumbuka kuna mwalimu wangu mmoja ndo aliniambia, akaniambia unajua ni mchezaji mzuri sana. Sasa si unajua ile enzi hizo uelewi kitu. Mimi nachukulia tu ile masiala.
Basi kwenye timu hivyo shuleni mara nimepewa uongozi wa michezo nini, napewa sijui nini hivyo, yani vitu vingi. Hatimaye nikaja kuona mpira mbona kama una kitu. Nikasema ngoja nijaribu, lakini kuna unajua familia zetu hizi, ukiwa kwenye boli hivi kama hutaki kupiga kitabu changamoto. Lakini namshukuru Mungu nilipambana kuaminisha wazazi. Kazi sana, lakini nilipambana mpaka siku nakumbuka siku ambayo wazazi walisema kwamba kweli huyu yuko serious. Ni siku ambayo mimi nilikuwa nasafiri. Nasafiri natoka hapa nilikuwa naenda ni South. Nikamwambia bwana, mimi na siku hizi mbili natakiwa kusafiri. Passport umetolea wapi? Nikamwambia tayari nishatengenezewa. Kweli? Eh. Basi mimi nikaondoka.
Kwa soka, safari ya soka.
Safari ya soka hiyo. Nimeondoka zangu, nimefika kule, nimekaa, nimewapigia simu. Hivi kweli umesafiri? Nikamwambia eh. Basi tukawa yaani ndo hapo akaja kujua ana yuko serious.
Kipindi hicho ulikuwa ukitumikia sehemu gani ambao ulikuwa unatumikia, labda kwa mfano ulikuwa unachezea chini ya foundation gani?
Foundation ambayo nimetoka nayo sana mbali kabla sijaenda Alliance ilikuwa ni ya kocha Almas. Kuna timu moja Mwanza ilikuwa inasifika sana, ilikuwa na vipaji sana, ilikuwa inaitwa East Boys. Ilikuwa ni timu fulani ya vijana. Ilikuwa ni timu moja kali sana, tumecheza. Yaani tulikuwa tuna timu ambayo ni bora. Afu yule kocha ndio mimi alikuwa na uwezo wa kunitoa nyumbani. Sababu alikuwa anajuana na familia, maanko zangu na nani, bi mkubwa. Kwa hiyo akamwambia huyu mtoto wenu anajua mpira, ninamuomba. Kwa hiyo alivyonichukua basi ndo akawa na train, akaniambia wewe utakuja kuwa mchezaji. Mpaka leo huwezi amini, namshukuru sana. Ndo nilipotoka pale nikaingia kwenye chuo cha mpira Alliance, kila kita chuo kimenisaidia sana, kimenipa vitu vingi, kimenifundisha vitu vingi. Ninamshukuru sana yule mzee James Bwire, namshukuru sana kwa sababu kuna vitu kanifundisha.
Hans, tungependa kufahamu familia ina mchango gani hasa katika utafutaji wako wa riziki katika masuala ya mchezo?
Kitu cha pekee najivunia pia familia yangu kwenye kazi yangu hii, kwa sababu pale ambapo ninakuwa weak, familia inakuwa ipo karibu yangu. Wale ndo wanakuwa ni watu wa kwanza kuweza kunifariji endapo labda nikiwa na siku mbaya kazini au napata matatizo yote na injury na nini, wao ndo wanakuwa wa kwanza kunisapoti, kunivumilia, kuongea na mimi. Kwa hiyo ni wapenzi wakubwa sana ambao ninawapenda familia yangu. Ni watu ambao Mwenyezi Mungu aendelee kuniwekea familia yangu kwa sababu ni bora sana katika maisha yangu. Najivunia wao na ninawapenda sana.
Tungependa kufahamu matokeo mara nyingi ambao unaweza kuyapata au mwenendo ambao unafanya sana ukiwa uwanjani, zawadi inakuwa ya nani hasa? Maana kila mmoja anakuwa na zawadi yake, kwa mfano labda nacheza hivi kwa ajili ya nani, anafanya hivi kwa ajili ya kitu fulani, wewe je?
Mimi nacheza kwa ajili ya familia yangu kwa sababu pale ambapo napambana wao kule wanafurahi ili maisha yaendelee, kwa sababu kama mimi leo nipo uwanjani napambana, kuna kitu ambacho nitakipata baada ya kupambana kwangu. Kwa hiyo kile kitu ambacho nakipata inabidi nikipeleke kwenye familia yangu.
Nyumbani.
Lakini ninajivunia sana. Afu zawadi pekee ambayo huwaga ninapambana sana kwa sababu ya watoto. Najivunia sana kwa sababu kila nikilala nikiamka na nawaangalia wao. Nawapenda sababu ni kitu kikubwa. Bila wao inakuwa ngumu, na pia tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu. Maana ile ni baraka ambayo ameweza kunipa, kwa hiyo lazima nipambane nayo na niweze kuipambania kuweza kuwa bora zaidi.
Tungependa kufahamu hasa unapenda nini hasa kwenye maisha yako kwa ujumla?
Kwenye kitu gani labda? Mimi napenda tu kufly na watu. Yaani tofauti na mpira, nikiwa nje ni mtu ambaye napenda sana kujichanganya na kuenjoy sana na watu. Ni kitu pekee kwa sababu ninaamini huu mwili sio wetu. Roho ya Mungu, mwili ndo unabaki hapa. Kwa hiyo unapokuwa kidogo unachinyang'ana na jamii, ndio unaweza kupata tatizo. Wao wakakupaumbele wakakusaidia. Mengine tunaachaga tu, lakini kikubwa unapokuwa kwenye tasnia outside na the pitch, unapokuwa outside pale, kwa lazima ufanye mambo ya kijamii ili uweze kuwa bora zaidi.
Nikupe changamoto fupi tu, nataka kumuelezea Hans kuanzia maisha yake mpaka sasa hivi alivyo.
Yaani maisha yake vipi?
Kuanzia anavyoanza.
Maisha yake tu ni yale yale.
Ndio maana nakwambia nakupa changamoto, uanze kumuelezea Hans kiujumla ili hata ambao hawamfahamu waweze kumfahamu.
Unajua Hansi abadilike. Hansi ni yule yule, Hansi ni yule yule, abadiliki. Sema kikubwa kinachokuwa kinabadilika tu ni Akili ya mwanzo haiwezi kuwa sasa hivi. Kwa kadri unavyozidi kwenda akili inakuwa na vitu vinaongezeka, kwa hiyo unapata kitu fulani ambacho ni bora. Kwa HANSI wa sasa hivi yani hapo waweza kuta HANSI wa zamani alikuwa mpole, afu HANSI wa sasa hivi akaja kuwa mieusho. Kwa hiyo inakuwa yani lakini ndo maisha hayo. Mimi napenda kuishi fair sana. Na enjoy yani kiukweli na enjoy. Na enjoy sana kuwa fair, na enjoy kucheka na watu. Yani mimi nikiwa nje ya uwanja watu wanaonifahamu wananijua hata yaani ukiwauliza HANSI vipi atakwambia jinsi nilivyo. Ndo nilivyo.
Sawa, nataka umuelezee HANSI ni nani, jina lake kamili ni nani, anatokea wapi, amezaliwa katika familia gani, wako wangapi, yani hivyo kifupi kabisa.
Mi jina langu mimi ni HANSI Masudi Msonga. Mzaliwa wa Mwanza. Nimezaliwa Mwanza. Ila mambo ya kabila natokea Tabora.
Tabora kuna watu kabila mingi.
Mnyamwezi, Wanyamwezi sisi. Yaani si unajua eh. Alafu ni kwenye familia yangu mimi kwa mama yangu niko peke yangu. Ni mtoto mmoja. Lakini kwa babangu mimi ni mtoto wa kwanza, afu kuna wadogo zangu wengine wanaofuata. Kwa hiyo mimi kwa mamangu niko mwenyewe, kwa mzee huko niko mimi, afu kuna wadogo zangu wengine, japokuwa sijabahatika sana kukaa na mzee. Kwenye maisha yangu yote ya ukuaji, toka mdogo sijabahatika. Nimekaa sana na mama, lakini mama nimekaa naye ndani ya muda fulani naye akapasi away. Kwa hiyo nikawa nimekulia sana kwa mama wadogo, maanko, mabibi, nikawa nimekulia hapo. Kwa hiyo maisha yangu, malezi yangu yote ya soka mpaka unavyoniona hivi, nimekulia katika maisha hayo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye nimezaliwa mwenyewe katika kwa mama yangu, lakini kwa baba yangu ndo kama nilivyokuambia kuna wa kwanza, mimi wa kwanza, wanafuata wadogo zangu wengine. Kwa hiyo ndo yani nipo hivyo ndo.
Kitu ambacho HANSI hakipendi.
Mimi sipendi unafiki. Sipendi. Mimi napenda mtu aniface. Kama nitakuwa nina tatizo mtu akiniface akiniambia nakuwa na appreciate. Japokuwa watu wengi hawapendi sana kufesiwa kwa sababu wanaona kama ni vitu ambavyo mtu mwenye anaweza kugombana, lakini ukiniambia ukweli mimi napenda kuliko kuniongelea nyuma yangu nakuwa nachukia.
Pembeni.
Maana nikija kujua siwezi kuongea na wewe mpaka nakufa. Lakini ukiniambia hivyo ukiniface nakuwa na appreciate. Hata kama nitaumia lakini naheshimu.
Role model wa HANSI ni upi?
Kwa nafasi gani?
Kwa ndani na nje.
Kwa kumpira au kwa mavazi au kwa nini? Mimi na role model wengi.
Una model wengi? Basi tutajie mmoja mmoja kwanza kwenye mpira kwanza.
Kwenye mpira wa nafasi yangu naocheza yani.
Hata kama sio nafasi yako nyingine ambayo unaona kabisa huyu ni role model wangu, napenda anapocheza, napenda
Yaani mimi napenda watu wote. Sasa nikisema kumchagua mmoja, itakuwa kama nanilii, wengine nitawakataa. Sema mimi nawapenda wote.
Tunataka tujue ambaye hasa kamkuna sasa HANSI mpaka akasema mimi role model wangu ni fulani.
Nawapenda wote kwa kweli.
HANSI.
Kweli. Lakini mtu ambaye nafurahi hata nikiwa uwanjani hapa akiwepo anipigie pasi, Lucho.
We.
Ajagwa mzungu yule namkubali kinoma yule.
Na kwa upande wa nje?
Nje. Nje nina wachezaji wawili. Nina Marcelo na David Alfonso.
Kwa nini unawavutia hao?
Nawapenda kwa sababu wana kitu, yani wana inspire jinsi uchezaji wao na kila kitu. Wanacheza vizuri na wako, yani wana kila kitu ambacho mimi napenda kuwa kama wao. Japokuwa weupe mimi mweusi.
Haya, kwenye pigo, mama ambao wako wengi.
Mapigo pigo. Kuna mchezaji kwa Barcelona huyo anaitwa Kunde. Yeah, huyo ndo mtu mnyama huyo.
Hatari.
Anakwambia kuna maneno yake moja alisema, alisemaje pale? If you dress good, you will pay good. If you pay good, you will pay good. Kama maneno hayo nakumbuka. Maana yake alikuwa kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye ananiinspire sana. Unajua yule pale ni mtu ambaye umeona nje ya uwanja ana masuala ya boli boli. Yeye akishatoka nje ya uwanja hapa, yeye anaingia kwenye mambo ya fashion. Piga kodi nini, anaendelea na maisha yake mengine. Ndio mimi mwenyewe sitakage nikitoka hapa nje ya uwanja. Sitaki masuala ya nanili ya boli.
Ya mpira mpira tukuelezeelezewa kama nakuboa yani.
Huko mimi naendelea na mishemishe zingine.
Sawa HANSI, kwa kumalizia, tungependa kujua kama HANSI asingekuwa mchezaji mpira leo hii angekuwa nani?
Hiyo tumwachie Mungu sababu kiukweli Yaani mimi sijawahi kufikiria kama siku nikija kuacha boli, yaani nisingekuwa nacheza boli. Sijui ningekuwa na, lakini mpira naona kama umenisaidia. Maana labda ningekuwa kidogo mimi si shuleni na akili ya kusoma nayo. Labda ningekuwa tu doctor. Maana napenda sana kuwatibu watu.
Masindano sindano yale.
Napenda mimi napenda kuwatibu watu. Ningekuwa no, doctor. Ningekuwa doctor hapo hapo hivi. Lakini kama na elimu na yenyewe ningekuwa sina. Tungejua huko huko tungeenda kujichanganya Kariakoo, kwani Kariakoo watu wana elimu bwana.
Mbele kwa mbele.
Si ujanja ujanja tu lakini matajiri.
Hitimisha kwa mashabiki wako wa KMC, una lipi la kuwaambia?
Mimi napenda kuwakaribisha na kuweza kutupenda, yani waipende timu yao pamoja na wachezaji. Wawe na support kubwa sana kwetu sisi kwa sababu wao ni watu muhimu na sisi tunawaahidi hatutowaangusha na tutapambana kwa jasho na damu kuweza kuwafurahisha na waweze kuwa bora zaidi kila siku inayoitwa siku. Tutapambana kwa ajili yao na kuweza kuwafurahisha. Naamini bila wao sisi sio kitu. Kwa hiyo tupo kwa ajili yao, tutawapa furaha ambao wanastahili kupata wana Kinondoni, na waendelee kusupport timu yao, maana timu yao ni Kinondoni na wao ndo wanaoifanya timu iweze kuendelea kuwepo Kinondoni. Kwa mapenzi yao na baraka zao, basi watuombee na sisi tutazidi kupambana kwa pamoja na kuweza kushikamana.
Asante sana.
Asante sana.